Imeweza kuzua mjadala hapa na pale kwamba je, iweje baadhi ya jamii wanapendelea na kuwabagua pengine wanawake ambao wana miili mikubwa kuliko wale wembamba. Je, unene ni hoja? Je, kuwa mwembamba ndio mwisho ama ndio urembo unaotakikana? Basi hapa ndani ya studio zetu niko naye Bi Kalekye Mumo, mtangazaji maarufu.
Asanti sana, asanti sana.
Karibu katika studio zetu, na vile vile mwanamuziki.
Hey, pia nitakuimbia baadaye.
Bila shaka na mwenzangu vile vile waitwaje?
Mumbi Mbugua.
Mumbi Mbugua.
Yeah.
Wote hapa basi, Mumbi Mbugua ni mwana mitindo, baadaye atatuonyesha jinsi ya kuweza kupamba mwili wako uwe mzuri, lakini moja kwa moja kwa mwenzangu Kalekye.
Yes.
Kwa lugha ya Kimombo wanasema wewe ni plus size, mwanamke mwenye mwili mkubwa.
Basi.
Je, wewe inakuathiri?
Hapana, hainisumbui, hainiathiri. Ni umbo ambalo nilizaliwa nalo tangu nikuwa mdogo, na bahati yangu vile nilizaliwa kwa familia ambaye haina ile kutatanisha ati oh, unakaa hivi unakaa hivi.
Naam.
Nikaendelea tu vizuri, nikajitambua kama mimi ni plus size ndio, lakini haitani stop kufanya chochote like in my life.
Naam.
Haitani athiri.
Bila shaka unajua watu wengi wakikusikiza katika redio wanafikiri ni msichana mdogo, maana una sauti, uko mchangamfu.
Ndio.
Kwa lugha kama tunasema personality yako ni kubwa sana, ambayo ni jambo zuri.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasichana pale nje wana size ya mwili mkubwa kama wewe, hawezi kujitokeza, hawezi kuvaa.
Asante. Ndio.
Je, siri ni nini ya kuweza kujiamini?
Naweza sema confidence kwanza ndio kitu muhimu, kujijua, kujitambua, kuamini Mungu alikuumba na akakuweka kwenye dunia, na maana yake ya kukuweka hapa ni uishi maisha yako, si ya mwingine, si ya mtu kwenye TV.
Naam.
Ujitokelezee, ujue kujivaa na usimame na uende.
Naam. Aha.
Ndio hiyo.
Je, makosa yapi makubwa wanawake wanafanya wao wenyewe, mbali na kwamba wako na mwili mkubwa ama mwili mdogo? Ni makosa yapi makubwa tunafanya sisi wanawake ambao tunaonekana kwamba sisi si warembo licha ya kwamba tumezaliwa naturally kuwa warembo?
Makosa ya kwanza ni kusikiza kila mtu vile anavyokuambia, kuona TV sana, kuona music video.
Naam.
Najua huku ni TV lakini kuona music video hawavai hivyo kila siku,
Yeah. Naam.
Naam.
na kuamini ukiwa kama msichana wa music video ndio utapendwa sana.
Naam. Sana.
Hiyo ni uongo. Nafikiri kinafanya mwanamume akupende zaidi ni confidence.
Naam. Aha.
Kujiamini.
Ukisimama vile unasimama, vile unaniona mimi, wananifurahia hivyo.
Aha. Naam, ngoja umesema mambo ya kutafuta mpenzi. Je, una mchumba?
Natafuta mie.
Bado atafuta. Unajua katika redio wewe na mwenzio Shafi
Natafuta. Shafi.
Safi.
mmepandana sana, mmeingiana vizuri. Je, pengine siku moja akiamua aseme nataka kukuoa utakubali?
La hasha.
Kwa nini?
Shafi, niseme vile tumeshikana na tukufanya kazi ni kama kakangu sasa.
Aha. Naam. Aha.
Ah.
Ni kama kakangu. Hiyo utatanishi, hiyo kuchezania, tumezoeana, imekuwa kama miaka 7 hivi.
Aha.
Sasa ai, siwezi ona tukienda beyond. Ai, hapana.
Naam. Basi bila shaka mpenzi mtazamaji, tunalijadili swala la size ama viwango vya mwili wa wanawake hasa wale wenye miili mikubwa na vile jamii inavyochukua. Lakini kabla sijarudi kwa mwenzangu Muthoni hapa kuzungumza swala la wanamitindo na kupeleka moja kwa moja hadi mjini Mombasa, ambapo kule pwani, unajua mimi nikirudi nyumbani huambiwa mbona huli, mbona umekonda? Maana wenzangu wote kila mtu huwa baada ya muda amejaza jaza, kishaza mtoto wa kwanza wa pili kidogo amejaza. Kule pwani unene ndio fasheni. Moja kwa moja nazungumza naye Shiko. Shiko, hujambo?
Si jambo Isha.
Naam, je, mkoani Pwani taswira ya wanawake wenye miili mikubwa ni ipi?
Wanawake wenye miili mikubwa wamechukuliwa kama kawaida, kwa kuwa hapa Mombasa twajulikana wanawake wengi ni wanene kwa sababu ya kula chakula za nazi hivi, chakula vitamu.
Naam. Aha.
Yeah.
Na je, upambe haswa mkoani Pwani haswa kwa wanawake wanene ni upi?
Upambe si vile sana, kwa sababu kulingana na hapa unatarajiwa kuwa umevaa vyema vizuri, huwezi vaa vitu fupi, ukionekana umejiachilia sana yaonyesha si vizuri, lakini twang'ang'ana hivyo hivyo.
Naam. Na je, ni makosa yapi makubwa wanawake wa Mombasa pengine wanafanya panapokuja sehemu ya mavazi haswa kwa wanawake wenye miili mikubwa?
Wengi ni kuvaa nguo kubwa kubwa, nguo kubwa ambazo haziwatoshi, kujiachilia, Hawajirembeshi, wako tu wao, hawana confidence na wenyewe.
Naam. Naam. Naam, Shiko, pengine nikuulize moja kwa moja. Je, uko na mchumba ama umeolewa wewe?
Sijaolewa.
Hujaolewa. Je, imekuwa rahisi kwako wewe kulingana na size ya mwili wako kupata mchumba pengine?
Mchumba, siwezi sema imekuwa ngumu na siwezi sema imekuwa rahisi.
Aha.
La kwanza kuwa ni shida. Watu, kuna wale wanakuangalia, wanakupenda kwa sababu ya mwili wako, kwa kuwa wanaona mili minene ndo wanawake warembo, na kuna wale wanakupenda kwa sababu ni wewe mwenyewe, ni Shiko mwenyewe, si mwili.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Yeah.
Naam, baki hapo hapo Shiko, usiondoke na kurejesha moja kwa moja kwa Kalekye kwanza. Pengine anipatie maoni yako. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema ati najibadilisha kwa sababu nipendwe, kama vile anavyosema Shiko, makosa makubwa tunafanya ni kujibadilisha. Je, wanawake wanastahili kubadilisha maumbo yao ili wapendwe ama wapendeze mtu fulani?
Nafikiri kwa kutaka kujibadilisha inamaanisha hujajipenda kwanza.
Naam.
Na hiyo kujibadilisha haitamaanisha utapendwa, hauna uhakika, kuna maadhiri ya afya, huwezi jua utakuwaje.
Mhm. Naam. Naam.
So kwangu nasema hakuna haja ya kujibadilisha.
Mhm.
Ukitaka kuwa fit, nenda gym, fanya zako gym. Mimi huenda gym.
Naam.
Sina haja ya kupungua by the way.
Aha.
Najipenda nilivyo.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ujipende, alafu ilo umbo la kuvaa vitu kubwa ati ujifunike, ujifiche, hujajisaidia.
Okay. Naam.
Nafikiri kila mwanaume hata akikosa kusema yuwapenda mwanamke amebeba kidogo.
Aha.
Amebeba.
Mwanamke body body.
Body body. Kwa hivyo si ati hawatupendi.
Naam.
Televisheni na videos ndio zimeharibu watu akili.
Aha. Aha. Naam.
Akili.
Kwanza hakika hapa Kenya wanafikiri nikiwa kama ule msichana niona kwa ile video ndapendwa.
Aha. Unajua naona wasichana wadogo wanatumia tembe za kumeza, wengine wanasema wanafanya diet, wanajinyima chakula ili angalau wapate mwili aina fulani. Je, athari za kufanya mambo kama hayo ni nini?
Ya kwanza ukienda kufanya kama ni hizo tembe unameza, side effects hujasoma, hujui ukiacha kuzikunywa utafanya nini.
Naam. Naam.
Uende ujinyime chakula, mwili inastahili namna za kama a few things for your body to grow.
Aha. Naam. Mhm.
Sasa ukinyima mwili utaishiaje?
Naam.
Mwili itabadilika, itaanza kukuletea madhara mengine, uanze kuwa mgonjwa. It's not safe.
Naam. Basi moja kwa moja tupate baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusu swala hili la wanawake ambao wana miili minene, alafu tutarudi baadaye na mambo ya mitindo hapa studioni. Usiende mbali.
Mwili mkubwa akionekana huku nyuma kumekuwa kukubwa. Unajua wanaume wengi wanapenda kuangalia wanawake nyuma. Sasa wakiona hiyo nyuma, wengine wanafurahia, wanaenjoy.
Na kivyangu siwezi wa mwanamke mnene, maana mwili mkubwa si mzuri. Maanake kama mbio hawezi kimbia in case kuwa na emergency, kuwa na vita, alafu pia kama kutembea wachoka haraka, hapa na pale tutahitaji kupanda tuktuk.
No, binadamu wana mili tofauti tofauti. Kuna wengine wameumbwa wanene, wengine ni wembamba. Mi binafsi naona wote ni sawa, mradi yeye ule mwili haumsumbui, sio?
Alafu wengine pia kuna wale wanakunywa madawa ndio waonekane wakubwa, lakini kiangu nimpendelea tu size ya katikati.
Mi mwenyewe nimeoa na nimeoa mwanamke simple, yani kama mimi mwenyewe mzuri. Sio ati mwili mkubwa mwanamke utapata ambao pia si vizuri pia.
Sababu hata kwa nyumba hiyo wakati mwingine ni balaa, utakuwa hata mwenyewe mwili wako ni mdogo pia, itakuwa hata ni balaa kwa nyumba, mpaka hata mtakuwa hata hamwezi kwa wakati mwingine, hata ukimuelezea stori zingine hamwezi patana, kwa sababu yeye mwenyewe pia anajisikia na mwili wake.
Mwanamke ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mwili wake kama ni mnono ni sawa, lakini wale ambao wanatumia madawa kwa sasa ni kujiharibia mwili kabisa.
It is always difficulty in terms of health wise, you see, and a lot of complication. Health, all the time you are tired.
Uwe mwili mbamba, naweza kwenda sawasawa, wanaweza kufanya exercise sawasawa. Kio nzito hawezi kukimbia. Kwa hivyo napendelea uwe na mwili mbamba kabisa na uwe urembo.
Naam, ni kwa tu baadhi ya semi Kutoka kwa wanawake wanaume mkoani Pwani kuhusu swala hili zima la wanawake na vile tunavyochukulia miili yetu na nguo gani tunastahili kuvaa.
Naam. Mm.
Kwako Miss Mbugua, moja kwa moja, nguo, wewe ni mwanamitindo, mwanafasheni, wanawake ambao wana miili mikubwa, ila ile mwenyewe una mwili mdogo.
Ah. Naam. Naam. Mdogo.
Mwili mdogo. Je, kwanza kimavazi, kama mimi nina kifua kikubwa, natakana nivae nguo aina gani?
Mhm. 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 Kwanza lazima kama una kifua kubwa usivae fulana ama blausi ambayo ya kufika hapa juu.
Naam.
Unavaa ile aina ya V-neck ndio watu wasione kama kifua chako ni kikubwa kuzidi.
Naam.
Naam. Hivyo tu. Alafu tena haufai kuvaa blausi ama fulana ambazo zina madoido mengi sana.
Naam.
Just something ambayo ni plain, hivyo tu.
Na je, kwa masuala ya rangi, kuna rangi fulani inastahili kuvaa pengine itaonyesha kuwa mdogo zaidi ama mkubwa zaidi?
Mhm. Inalingana na umbo ya mwili yako. Kama hapa juu, sehemu ya juu ya mwili uko mkubwa kuliko sehemu ya chini, lazima uvae zile dull colors.
Naam.
Alafu chini uvae zile colors ambazo ni swafi, ndio mwili yako ibalance, ndio tuonekane tukiwa sawa kimwili.
Naam. Naam, wasikia Kalekye.
Nasema ni kweli.
Ni kweli, na ndio tunaona
Ni kweli. Na ndio mnaona.
Naam.
alivyovaa hivyo.
Aha. Naam, na kwa wale ambao chini kidogo wamejaza jaza, wavae vipi?
Sasa itakuwa the opposite.
Naam.
Tutavaa kama uko mkubwa hapa chini, tutavaa rangi peku.
Naam.
Hatutavaa nguo ambazo zina madoido, nguo kama hii sasa.
Naam.
Alafu sasa juu ndio tutavaa vitu zina checks ama stripes, ndio sasa tena mwili yako ita balance vizuri.
Je, katika miundo ya nguo, je, na wanaarifiwa kwa mfano kama una mwili mkubwa ukivaa nguo za kumwayamaika kabisa unazidi kuwa mkubwa zaidi. Je, kuna ukweli wowote katika?
Ndio, ni ukweli. Ni ukweli kabisa, kwa sababu ukivaa nguo ambazo zina majao, yani layers, of course utakaa ukiwa mkubwa sana kuzidi.
Naam. Aha.
Sasa lazima ujipange na uangalie, je, hizi nguo kweli zinakaa vizuri kwangu?
Naam.
Kama la, unavaa kitu ambayo fabric yenyewe sio heavy sana.
Aha.
Yeah.
Na mtazamaji, basi kama unawatizama katika runinga yako ni picha za wanawake warembo wenye miili mikubwa mikubwa na vile jinsi unavyostahili kuvaa kuonekana kuwa mrembo zaidi bila kujinyima ama kujinyonga zaidi, kujaribu kutoshea katika nguo ambazo hazikutoshi. Katika swala la patterns ambayo tunasema rangi rangi, je, kuna wengi wanapenda sana madoido madoido, mapambo ya picha za wanyama, maua, zipi zinastahili?
Aha. Naam.
Maana unajua kuna maharusi bwana, lazima tuvae vitenge.
Ni vizuri, lakini nafikiri kama unataka kuvaa nguo ambazo zina mapambo, tafadhali uliza mtu, ulizia usaidizi.
Eh? Naam. Naam.
Kuna watu ambao wanajua mambo ya fesheni na watakwambia hii inakaa vizuri, hii haikai vizuri.
Naam.
Kwa hivyo nadhani ni kitu ambalo mtu anafaa tu kuuliza wosia.
Katika masuala ya marinda, dresses, je, tuvae nguo fupi ama nguo ndefu?
Naona kama una miguu zinazopendeza kama zako, vaa nguo ambazo ni fupi, onyesha miguu yako tafadhali.
Naam.
Lakini kama sasa miguu zako sio nzuri sana, na kama unajua lazima tukue wanawake ambao tuko decent.
Naam.
Hatutaki kuonyesha sasa kila kitu kwa kila mtu.
Aha. Naam.
Lazima tuvae nguo ambazo zinafaa miili yetu.
Aha. Na moja kwa moja kwako Kalekye, wajua wewe wavaa nguo aina.
Bas, mi navaa zote.
Je? Naam.
Inategemea na vile utazivaa.
Naam.
Inategemea.
Sijasema usivae fupi, lakini ukiwa umeivaa kama ni fupi, pia ikue imetosha shape yako, ikue na ufupi, wewe mwenyewe utakuwa confident kutembea, utavaa kama ni black tights zile hazioneshani na utakuwa smart.
Naam. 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 Naam.
Nguo fupi mi huvaa, lakini itategemea nitavaa vipi.
Naam.
Itategemea.
Naam. Je, katika masuala ya viatu, unajua mara nyingi sisi tunalazimisha viatu. Tunasema kuna vitu vingine si vya watu wazito, vingine vya watu ambao hawana uzito.
Viatu refu. Naam.
Katika masuala ya viatu, wanawake wote wanapenda kuvaa viatu vya juu, angalau na mimi nipendeze.
Refu.
Mimi kama nina mwili mkubwa, nivae kiatu aina gani?
Sasa unajua inategemea kama utaweza kutembea na viatu ambavyo ni virefu, unaweza.
Naam.
Kama utaweza na utembee kama tausi upendeze ni sawa. Lakini kama hauwezi tembea nazo, unajua utakaa ni kama umeshindwa na viatu hivyo. Kwa hivyo hakuna haja.
Aha. Aha.
Hakuna haja. Vaa viatu ambavyo utakuwa sawa na utakuwa confident na utatembea vyema.
Na kwa wale ambao wanapenda kuvaa suruali ndefu.
Vipi nitaweza kuvaa suruali ndefu na nisionekane niko mkubwa zaidi, na pengine nivae na nguo gani juu ndio nionekane napendeza zaidi?
Sasa pia hapo itategemea na umbo la mwili lako, kwa sababu kama juu uko mkubwa kuliko chini, ni vizuri kuvaa suruali ambazo ni pana hapo chini, ndio sasa mwili yako
Naam.
Balance.
itaka exactly ita balance.
Naam.
Na sasa kama uko mkubwa chini ama juu, sasa opposite ndio tutafanya.
Naam.
Alafu tena unaendelea kublend zile patterns na colors, alafu utatokea vyema kama tunavyoona wasichana pale kwenye runway.
Naam, kumaliza katika masuala ya kuvaa vipuli, bangili na mikufu, Kalekye, unaona umependeza, umepanga vizuri. Je, kuna mbinu fulani ambayo pengine unatumia ili usikosee? Maana saa zingine mtu ana mwili mkubwa, unaona amejaza shingo, amejaza masikio, amejaza bangili.
Nafikiri inategemea na lile rinda umechagua.
Naam.
Si sana sana ati oh, juu ya mwili wako ni mkubwa ama mdogo, itategemea na ile nguo umevaa.
Naam.
Kwa maana kama hii top nimevaa tayari iko na design yake,
Naam.
Naam.
siwezi vaa neck piece, itakuwa imezidi.
Naam.
Imezidia.
Haya, kwa kutafuta bangili na ni vile wewe umependezwa, lakini pia kama unataka kuwa juu ya fashion, soma magazine, ndio kuna YouTube, tafuta na namna za kupata fashion utazipata.
Naam. Naam.
Ni kweli.
Utazipata.
Na mnaarifa kidogo tunasogea katika muda wa kusoma taarifa zetu kuu, lakini nataka uahidi watazamaji wangu kwamba utarudi na una kibao.
Nitarudi.
Hebu imbie kidogo ile kidogo wajue, wasiondoke. Naam.
Hey, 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 you can be my man and I your lady. So come on, let's make a deal for every day, day, day. 'Cause tonight I'm making you my baby, making you my baby.
Na basi kusikia kibao hicho kwa ukamilifu moja kwa moja kutoka hapa studioni, usibanduke, maana kwa muda usiokuwa mrefu baada ya taarifa zetu za KTN leo, Kalekye atarudi na kuimbia nyimbo hiyo live hapa katika studio zetu. Lakini kwanza wacha nivute pumzi kidogo, alafu nitarudi na taarifa za KTN leo. Mimi ni Isha Chidzuga.